Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Mashombe shombe wazeekage. Kwa kila siku wanakuwa wadogo na maensa zaidi. Yeah.
Vipi mambo yanaendeleaje?
Safi kabisa, safi kabisa.
Kitaani upo kimya brother yangu, watu wamekumisi sana kwenye game.
Nilikuwa naandaa album, kwa album inakuja, kazi nyingi zinakuja, video ziko tayari. Tegemee magoma tu yanakuja muda wote. Au unaniambiaje sababu?
Nimekuwa like surprise kukuona kwenye jambo la Lukamba kwa sababu hatujawahi kukuona kuwa na ukaribu naye sana. Kipi kimekupush hadi kuona uje kumsupport?
Au mimi ndugu yangu, mdogo wangu, kwa lazima nimsupport, kaniita kaka yake mara moja na nimeitikia wito.
Kabisa.
Na jambo na mimi kesho pia naye atakuwepo. Kwa hiyo upendo ni kitu muhimu na sisi ni mashombe shombe baby.
Mashombe shombe. Chocolate flavor, baby. Yeah.
Sharobaro Records ilikuwa ni moja ya studio ambayo ilikuwa inatengeneza hits nyingi sana hapa Bongo, lakini design kama nowadays mnafanya kazi na wasanii, kumekuwepo na ukimya.
Na nilikuwa nasoma soma kidogo, nilikuwa nje nilikuwa nasoma soma kidogo, so tumerudi kazi zitakuwepo nyingi na mtaziona nyingi.
Sharo, nini
Inshallah msijali.
uzuri wa bahati, wewe ni brother, ni legend ambao unaujua huu muziki na wadogo zako wengi wanafanya poa sana, na mambo mengi ambayo yanaendelea mtandaoni hapa brother, unaweza kutia neno pia likaeleweka. Majuzi legend mwenzako Q Chief alilalamika kupitia mitandao ya kijamii kwamba kuna mambo anafanyiwa na Diamond Platnumz design sio ya kiungwana, lakini akampa big up sana Alikiba kwa kudai kwamba ni mtu safi mwenye moyo ulionyooka. Vipi comment yako juu ya hilo?
Haya mambo hayanihusu kaka, nimekuja kwenye party ya Lukamba.
Oh yeah, man.
Hayo sio mambo kuniambia.
Yeah, man.
Hapana, uliza swali jingine. Sorry sana, sorry, siwezi kujibu. No comment.
Labda hilo alikuhusu, lakini jue sawa kwa upande wako Alikiba ni mtu gani brother kwako?
Unasema?
Alikiba ni mtu gani kwako?
Kakaangu.
Mshauri Lukamba lolote kuhusu kuachana achana na wapenzi wake?
Kila riski ipo na kila riski inaanza na kila riski inaisha hivyo.
Asante.
Yo, Lukamba ndo anawasili hapo Pentagon kama unavyoona, yuko vizuri. Lukamba, you are welcome.
Yeah, thank you so much. Thank you.
Mambo vipi?
Bomba.
Tunaomba tupate neno angalau hapa kwa sababu upande watu tutapata quality nzuri ya video. Mambo vipi?
Safi.
Hongera sana kwa kuongeza mwaka mwingine.
Tunashukuru Mungu. Baby boy. Now I'm a baby boy.
Una feel vipi kufika siku kama leo?
Na feel vizuri kwa sababu ni siku yangu maalum, ni siku ambayo kiukweli nilikuwa naisubiria kwa muda mwingi sana. Timu inakuja hii, mimi nimewahi mapema kwa sababu hauwezi kujibrand kwenye vitu vyako, naelewa eh? Kwa hiyo mwenyewe unakuja mapema kwanza. Sasa hivi tunakula biere. Timu inakuja ni kikosi yani watu wengi sana yani.
Tunako ndani kumewaka kwa kweli, watoto ni wengi, washikaji ni wengi. Hii inakufanya kufeel vipi kuona baadhi ya watu wengi wametokea kuja kukusupport Lukawi Sen?
Mimi ni kipenzi cha watu. Ni kipenzi cha watu, napendwa na watu, najitoa sana kwa watu, so ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tuko Pentagon tunakiamsha yani. Yeah.
Lukamba, naona umekuja na timu ya watu wengi of course, na tumeona una wanaume na wanawake pia. Labda katika wanawake ambao umekuja nao kuna ambaye leo anaweza kuwa mgeni rasmi.
Hey, wageni rasmi wako wengi. Akaoma yani timu yote wote timu yangu, timu. So unajua timu Lukawisa tuko?
Kuna timu ina watu wengi sana Lukamba, kina nani?
Bro, team my bodyguard, manager, madansa wangu, yeah.
Okay. Waandishi wa habari ni wengi hapa na wanatamani kujua mambo mengine nje hata birthday yako, lakini kabla hatujahama tujue Lukamba kwa sasa ametimiza miaka mingapi?
Wenye miaka hapo mimi 20 kaka.
Miaka 20.
20.
Okay. Vipi Lukamba, kama mwanamuziki unaonaje muziki unapoendelea kwa sasa hivi kwa upande wako?
Kiukweli muziki unaendelea vizuri. Unaendelea vizuri sana na muziki unalipa. So ni kitu ambacho nimeamua kukifanya na nitaendelea kukifanya zaidi na zaidi.
Okay.
Yeah.
Msanii Harmonize jana kwenye show alidai kwamba anafikiria kumpigia Diamond Platnumz wiki hii, amuombe kwamba mambo yao tofauti ziweze kuondoka kwa sababu kwa sasa yeye ni tajiri, hakuna umuhimu wa kuendelea kuwa na beef tena. Kwa upande wako kama Lukamba, uliposikia Harmonize kasema neno la namna hiyo, ulichukuliaje?
It's all about drama tu. Mimi naona kama ni drama tu. Naona kama ni drama.
Okay.
It's okay, ni jambo zuri. Naweza kumpigia kwa sababu ni kaka yake, ni amemtengeneza kwa muda mrefu kama anamaanisha, lakini kama ni kwa ajili ya kutaka kutrend tu.
Kama mwanafamilia, kama ambaye mtu ambaye umewahi kuwa mwanafamilia wa WCB na hadi sasa umekuwa ukidai pale ni nyumbani, Ulipokeaje taarifa za Zuchu kudai kwamba jana, kuanzia jana, naomba atambulike kama single, hataki kuhusishwa tena kimahusiano na Simba?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kuwa single sio kitu rahisi sana. Hivi vitu tunaviwezaga kina Lukawise peke yake. Wewe ukiangalia watu wengi sana ambao wameacha kwenye mahusiano yao ni wanalia, wanafanyeje, wanafanyeje. Tunamjua kaka yetu, tunamjua Simba. Hajiwezi. Atulie tu, amombe mtoto msamaha, ng'ang'ane. Unajua si unajua mtoto anataka kubembelezwa. Kila siku anapeana talaka mitandaoni, yani hatari.
Clear ili jambo la kwamba Lukamba anapenda kuongwa na mademu.
Lukamba ni big brand, ni mwanaume handsome, rijali, ana akili nyingi, ana uwezo wa kufanya vitu vingi. So mwanamke yeyote anayekuja kwenye maisha yangu lazima alipie fee mzee. Hamna vya bure mzee, kama vya bure wape kaka zao.
Tusikuchoshe kaka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.